Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee sana napenda nimshukuru Mungu kwa sababu ya neema kubwa ambayo ametupa ya kuweza kufika siku hii ya leo. Leo na jambo moja ambalo nataka nilizungumzie, na jambo hili lina uhusiano mkubwa sana na uwezo wa kupata kitu kirahisi na uwezo wa kukipoteza kirahisi, au uwezekano wa kupata kwa ugumu, na unapopata kwa ugumu unapata uwezo wa kutunza. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo alipewa sheria, alikuwa anahitaji kuoa. Wakati anahitaji kuoa aliambiwa achunge ng'ombe achunge mifugo ndani ya miaka 7. Na akafanikiwa kuchunga ndani ya miaka 7. Na akachunga, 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 lakini baadaye alipofanikiwa kumaliza akaozeshwa mwanamke ambaye siye, yani ikiwa na maana kwamba ambaye hakumtarajia. Wakamwambia haiwezekani aolewe wa kwanza, aolewe wa pili wakati wa kwanza bado yupo. Basi chunga miaka mingine 7, alafu utakapochunga utapewa huyu mwanamke ambaye unamhitaji. Tunaanza kumwona Yakobo anaanza safari. Na safari ya Yakobo haikuwa nyepesi tena, akafanya tena ndani ya miaka 7, na baadaye akaja akampata mwanamke anayempenda. Na alipompata aliyempenda, tunakuja kumuona alikuwa akisumbuka na uzao. Lakini licha ya kuwa akisumbuka na uzao, tunamuona hakuweza kumwacha kirahisi. Ndugu yangu, chochote kile unachokipata kirahisi, tarajia kukipoteza kirahisi. Na chochote unachokitafuta kwa jasho, hicho ndicho utakachokitunza. Mungu akubariki sana. Songa mbele, endelea kupambana. Mungu akubariki.